Maulidi kuifanyia kazi ni jambo ambalo ni haramu, ni manhiyu, limekatazwa. Anasema qala sallallahu alaihi wasallam, tunaanza na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajib wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, anasema kwamba huyu ni hali maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fa innahu, kwa hakika yule ambaye man yaish minkum, atakayeishi katika nyinyi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi, kwa maana ataona mambo ambayo yatakayoletwa katika dini mengi. Sasa pindi itakapotokea hali kama hiyo, nini suluhisho jambo hilo? Kama ilivyokuja katika hadithi pindi Hudhaifa ibn al-Yaman alipomuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa baada ya kheri hii ya Uislamu kuna shari nyingine? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Baada ya kumbania akasema, du'atun ala abwabi jahannam, ni walinganizi watakao kuwa wakiwalingania watu kuwapeleka katika moto. Ambao miongoni mwa walinganizi hao ni kama hawa ambao wanaokuja na kutaka kuwachanganya watu, kadhalika tena katika sura ya kuwatukana mashekhe ambao wamesimamia sunna hii katika mji huu na kijiji hichi cha Mwandiga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi itakapotokea hali kama hiyo, yakaletwa mambo chungu mzima katika dini hii, fa alaikum bisunnati, basi ni juu yenu, ay ilzamu, fa alaikum, hadha ismu fi'li al-amri, alaikum bimaana ilzamu, kwamba lazimianeni, bisunnati, kwa sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, kadhalika na sunna, kwa maana ya kwamba tulazimiane na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kadhalika tulazimiane na mwenendo wa makhalifa wake. Hapa kuna ruhusa ya kufata yale ambayo waliokuwa nayo makhalifa wake waongofu, na ndio maana yule ambaye wale ambao wanaadhini katika misikiti yao adhana mbili, hao hawaambiwi kwamba watu ni watu wa bid'a. Kwa nini? Ile adhana aliyoianzisha ni Uthman ibn Affan, umeona, na khalifa kama khalifa ama sahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khulafa ar-rashidin haleti bid'a, kwa sababu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala tayari kishawaridhia, na jumhuri ya watu wa sunna ya ulama wamewafikiana kwamba masahaba wote ni waadilifu. Hasa itakuwa ni ajabu kwa mtu ambaye anakuja ana hoja kwamba Uthman alianzisha bid'a. Nani kakwambia? Na ikiwa hivyo tukukubalie, labda tuseme ameanzisha bid'a, je, kupitia hiyo ndio umepata ruhusa ya wewe kuanzisha jambo lingine ambalo halipo katika dini? Akiwa ataitika ndiyo, tutasema hawa makhalifa wamepata ruhusa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alaikum bisunnati, kwamba tulazimiane na mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume sallama, kadhalika wa sunnati alkhulafai arrashidin, kadhalika tulazimiane na sunna na mwenendo waliokuwa nao makhalifa waongofu. Je, wewe na hiyo na huko kusherehekea maulidi hiyo, nani aliyokupa ruhusa ya kuanzisha ibada hiyo? Kuna maswali mengi mengi juu ya jambo hilo. Ndio maana mwenyewe aliyeomba sahibu aliyeomba mdahalo mwenyewe alichungulia na akaona huko atakapokuelekea, akaona ni bora atulie tu ili aendelee kutukana. Hasa na sisi tutaendelea kumbainisha yeye atukane atakavyojua. Sisi hatupo kwa ajili ya kutukanana, tupo kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea kuwabainishia watu na wala wasighurike na bwana huyu ambaye ni mpotoshaji. Hadahu Allahu wa iyana. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tulazimiane mwenendo wake, kadhalika na mwenendo makhalifa wake waongofu, addu alaiha bin nawajidh, kwamba tushikamane na mienendo hiyo, Menendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika menendo ya makhalifa wake waongofu, tushikamane na menendo hiyo binawajidh, kwa meno ya magego, kwa maana tung'ate na tushikilie kweli kweli. Na hizi ni kinaya. Kadhalika wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalala. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na mjitahadhari, mjiweke mbali na uzushi katika mambo, kuna kuzusha mambo. Ay wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jitahadharini na yale yenye kuzushwa katika mambo. Tujitahadhari na yale yenye kuzushwa katika mambo. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa hakika kila bid'a, kila chenye kuzushwa ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotevu ni motoni. Wapo ana hoja yake bwana huyu. Siku moja ninakishi naye, baada ya kujadiliana naye, miongoni mwa hoja zake katika maneno haya kwamba fa inna kulla bid'atin dalala, akasema hii kulla kwamba ni baadhi ya bid'a, ni baadhi ya bid'a. Nikamuuliza, je, na ikiwa ni baadhi ya bid'a, vipi na huku wa kulla dalalatin fi nnari? Je, na kuna baadhi ya bid'a ambazo, na kuna baadhi ya upotevu ambao unampelekea mtu kuingia motoni na mwingine haumpelekei mtu kuingia motoni? Sikupata majawabu mpaka leo hii. Na ikiwa atahitajia kukutana katika hilo, hiyo itakuwa ni moja ya maswali ambayo atakayokuwa ni mwenye kukutana nayo. Ndio maana mwanzoni kabisa nimeanza na maneno kwamba silsila hii ni i'sarun muhriqun ala almubtadi' almutajawiz lilhudud, kwamba ni kimbunga chenye kuunguza juu ya yule ambaye mzushi huyo ambaye yeye kaja kwa sura ya kuwatukana mashekhe na kuwadhalilisha na kushusha ile heshima yao. Na sisi tunaomba mashekhe kwamba katika hilo wala wasimjibu, waendelee na mambo ya msingi, na huyu insha Allah tutatembea naye sisi hapa ambao tunafahamiana naye vizuri. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala sallallahu alaihi wasallam, akasema pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna asdaqa alhadithi kitabullahi wa ahsana alhuda hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnari. Inarejea kule kule katika yale maelezo tuliyoyaanza hapo mwanzo. Kwa hiyo tunaona kwamba uongofu na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuishi nao, huo ndio mwenendo uliokuwa bora. Kadhalika akasema Sheikh, fil hadithaini, katika hadithi mbili hizi, atahdhiru min almuhdathat, kuna tahadhari juu ya vile vyenye kuzushwa, fi dini, katika dini, lianna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila chenye kuzushwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin fi nnari, na kila upotevu ni motoni. Walihtifalu bilmaulidi nabawi, na kule kusherekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muhdathun, ni jambo lenye kuzushwa. Lam yafaluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wala ashabuhu alkiram, hakulifanya jambo hilo la kusherekea mazazi yake Bwana Mtume sallallahu mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivi, hakusherekea. Kadhalika wala hawakusherekea masahaba wake, wala al-a'immatu as-sabiqun, wala hawakusherekea maimamu waliotangulia, zia al-Imamu Shafi'i hawakusherekea ibada hiyo, bal ahdathahu Bali aliizusha jambo hilo bwana mmoja Ubaidul Qaddah katika zama ya daula ya Fatimia ambayo ni Arrafidha, Mashia katika zama zao, ndiyo bwana huyu aliyoizusha sherehe hiyo ya mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ni sherehe ambazo asili yake si katika Uislamu, asili yake ni katika ukafiri ambao ni katika ushia, ambao ni wale ambao wanaosimama dhidi ya masahaba, wanaosimama dhidi ya kuwatukana masahaba, yafikia hatua kiasi ya kwamba hakuna shaka juu ya ukafiri wa watu hawa mashia arrafidha. Kwa hiyo muasisi wa ibada hii ya maulidi ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye ni rafidha, ni Shia, tena katika Fatimia ndio alianzisha jambo hilo, na ikiwa kama atakuja pia katika kutetea jambo hilo, aje akanushe jambo hili kwa hoja na barahin. Fahum kanu yahtafiluna iddat ihtifalati wa mawasim, wao walikuwa hawa mashia wakisherekea sherehe mbalimbali, sherehe nyingi kwa misimu tofauti tofauti, ndio wakawa ni wenye kuanzisha ibada hii ya maulidi. Kadhalika ameelezea dhakara al-Hafidh Ahmad ibn Ali ibn Abd al-Qadir, kadhalika ambaye alikuwa katika madhhabi ya Ash-Shafi'i rahimahullahu, ameelezea juu ya jambo hilo pia vile vile na juu ya mambo ambayo wameyazusha haya katika sherehe ya Ashura na mengineyo mengi kabisa walioyazusha katika dini hii. Hiyo ni hali ya kwanza ambayo tunaanza katika kubainisha jambo hilo la kusherekea ibada hiyo ya Maulidi. Kwa maana tumeona sasa kwa hichi kipande kifupi tumeona ya kwamba ibada hii ama sherehe hii ya mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sherehe ambayo haina asili yoyote katika dini yetu hii ya Uislamu, kwa sababu sisi Waislamu hatufanyi kitu isipokuwa ni kwa kuiga kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kutoka kwa masahaba wake, kadhalika kutoka kwa at-tabi'un, kadhalika kutoka kwa at-tabi'in, kadhalika atba'i tabi'in. Kutoka kwao ndiko sisi tunaiga ibada zetu na tunafanya ibada zetu kwa mujibu wa wao waliofanya. Na hii ndiyo maana ya sunna, kwa sababu bwana huyu yeye anajinasibisha kwamba anafata mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hicho ni kinyume kama alivyosema wanaochuoni kwamba as-sunnatu hiya ma kana alayhi rasulullah, sunna ni ile ambayo aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qawlan wa amala, i'tiqadan wa iqtisada. Kwamba sunna ni ile ambayo aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallama kikauli, kimatendo, kadhalika kiitikadi na kimakusudio. Je, sunna hiyo na mwenendo huo wa sherehe ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wapi, pahala gani, mara ngapi kafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wapi wamefanya masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wapi wamefanya attabi'un, wapi wamefanya atba'u tabi'in, wapi umenukuu na kusimama na hoja mbalimbali ambazo ni hujjatun batila katika kutetea hoja zako hizo na madai yako hayo. Wapi wamefanya wema hao waliotangulia juu ya jambo hili? Wapi wamefanya? Huyu bwana, ndugu katika imani, ndio maana sisi tumesema tutambainisha kwa hoja kutoka katika kitabu cha Allah na kutoka katika kitabu cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na wala sio kutoka katika maneno ya watu wa mtaani, kwa maana ya matusi na kebehi mbalimbali. Sisi tutasimama kwa kuangalia nini kasema Allah subhanahu wa ta'ala, nini kasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini wamesema wanawachuoni. Sisi tutakuamia hapo, lakini kwa sababu yeye amekosa ile misingi ya ilmu, ndio maana mnamuona anatukana akisema ni wahuni hao, ni kadha hao na maneno tofauti tofauti. Hii yote ni kutokana na yeye ni mtu ambaye amekosa ile misingi ya ilmu. Ndio maana nimesema huyu bwana katika kuelezea sera yake kwamba amechukua fani mbalimbali, kwamba ana fani ya falsafa, ni mtu ambaye la ya'lamu shay'a, hakuna anachokifahamu bwana huyu, kwa sababu kama angekuwa anaifahamu ilmu ya falsafa na pia akasema kwamba anaifahamu ilmu ya mantiki, kama kweli angekuwa anaifahamu ilmu ya mantiki kutokana na butulani zilizopo katika ilmu hiyo, asingekuja kwa hoja na kuwatukana watu. Falsafa ina misingi yake. Yeyote aliyosoma falsafa, hata ujengaji wa hoja ni ujengaji uliosimama madhubuti, ana uwezo mkubwa wa kujenga hoja, lakini yeye maal asaf hana uwezo, maskini ya Mungu katika hilo hana uwezo. Ndio maana atazungumza masala mengi, atazungumza hili, atakwenda huku, atarukia huku, atakwenda huku, atachukua muda mrefu akizungumza, afu mkimtazama namna alivyoanza na namna anavyomaliza ni vitu viwili tofauti, haeleweki nini alichokuwa akizungumzia. Yote hayo inapatikana kutokana na mtu pale ambapo anapokuwa amekosa ile misingi ya kiilmu, kakosa misingi ya elimu. Ndio maana mimi ninasema hakuna anachokifanya katika mji huu, na wala hatofanikiwa kuwachafua mashekhe wa mji huu wala kuichafua da'wa salafia, isipokuwa yeye atakachofanikiwa ni kuwachafua wale mashekhe ambao yeye waliomfundisha, ambao yeye anawataja kwamba shekhe fulani nimesoma kwake. Ni bora hata usiwataje, kwa sababu unawachafua, unawachafua. Unapowataja watu wanajiuliza, ina maana mashekhe hao ndio wamekufundisha matusi hayo, matusi ambayo hata kijana ambaye amekulia kwa mateja hana uwezo wa kutukana matusi hayo, pengine hafikii hapo, lakini unatukana hivi. Kwani ndio dini hiyo ya kutukanana? Ama dini ni ya kuelekezana kwa hoja mbalimbali, kama namna sisi tunavyokuelekeza leo hii juu ya bid'a hii ya maulidi. Tunakuelekeza kwamba Bwana Mtume sallam nini kasema, masahaba nini wamesema, kwa hoja ambazo zipo katika vitabu. Kwa hiyo tunakuomba nawe utakapokuja kujibu na kuelezea na kutetea hoja zako, basi utetee, ujaribu, ujibane, ujitetee na utetee hoja yako kupitia misingi ya kielimu. Uzungumze kiilmu ukiwa katika hali ya kuchunga kawaid ya uzungumzaji wako, ili baadaye usije ukaendelea kuwadhalilisha wale waliokufundisha wewe. Na kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kuisha silsila hii atakuwa bwana huyu amefahamu jambo, na huenda ikawa ndio mara ya mwisho kuja na kuwachafua mashekhe, kuichafua da'wa salafia, kwa sababu katika maneno yake anasema hawa masalafi ni wahuni. Akajaribu, kuna kauli nikaisikia akasema masalafi wale sio hawa. Sasa sijui na atakuja tuambie kwamba na Waislamu wale sio Waislamu hawa, ama atakuja na hoja hii. Tena ana hoja ambazo ni hujjatun batila, hoja yani hoja ndogo sana, kwa sababu anaposema masalafi wale sio masalafi hawa, au watu wa sunna wale sio watu wa sunna hawa, hiyo ina maana kwamba Waislamu wale sio Waislamu hawa. Yaani vitu vidogo sana ambavyo hata mtu ambaye wa ibtidai ana uwezo wa kuvibainisha vitu hivyo. Ndio maana tunasema bado arudi shule tena akasome, arudi tena shule akasome. Na miongoni mwa elimu ambazo inabidi afanye juhudi sana ni ilmu ya Qur'ani. Aifahamu kuisoma Qur'ani kuanzia katika tajwidi, katika makharij alhuruf, katika ahkam zake, Aisome Qur'ani aifahamu, ili baadaye hata akienda akafanya munakasha na watu wengine huko, asije akatudhalilishia dini yetu sisi ya Uislamu. Ni dini ambayo imejengeka katika misingi ya elimu, watu wanasoma. Kwa hiyo asome ili baadaye atakaposimama tena katika manabil mbalimbali asimame katika hali ya kujiamini na uhakika. Ndio maana hana uwezo wa kusoma aya mwanzo mwisho kwa uhakika kweli kweli, lazima kuna sehemu atakuwa cha huku akipeleka huku na cha huku akipeleka huku. Kwa hiyo katika jambo hili, ili tusiwachoshe watu katika kusikiliza, tumeanza na mudakhala wa khitma, kiasi ya kwamba hata al-Imamu Nawawi ameeleza jambo hilo kwamba ni jambo ambalo halina asili katika dini, naye pia ni katika madhehebu ya al-Imamu Shafi'i, ni Mshafi'i, hawezi kumkanusha huyu, kaelezea hayo. Lakini pili, tukaingia katika mada ambayo mada yetu sisi ilikuwa ni kuzungumzia juu ya hukumu ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo tumeona kwamba ni jambo ambalo halipo wala halina asili ya katika dini, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo wala masahaba wake hakufanya hivyo, wale waliokuja baada ya masahaba hawakufanya hivyo. Na katika majlis nyingine tutakuja na nahyu salafi an at-ta'abbud bima lam yata'abbadu bihi as-sahaba, katazo la wema waliotangulia juu ya kufanya ibada ambazo, juu ya kuzifanya ibada ambazo lam yata'abbaduha au lam yata'abbadu bihi as-sahaba, hawajazifanya ibada hizo masahaba, hawakuwa nazo masahaba. Tutakuwa katika majlis nyingine tukibainisha hili na tukiendelea kumwelekeza bwana huyu na kumfundisha bwana huyu ili baadaye awe ni mwenye kufahamu kitu katika dini hii ya Uislamu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi naye pia kwa ujumla. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika sunna. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika mwenendo ambao aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.